Yes, bwana, kama kawaida ya Zuchu mara zote amekuwa ni moja ya warembo ambao wanazungumza kweli kweli kuhusiana na mahusiano yake, lakini linapokuja swala zima la mpenzi wake basi amekuwa akigeuka kuwa mbogo, na anakwambia kabisa kwamba hapendi mzaha hata kidogo na mpenzi wake, licha ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakimnyemelea nyemelea na mambo kama hayo. Yeye anakwambia kwake ni kazi ndogo, yeye ni mtoto wa Kizanzibari, kwa hivyo anajua nini ambacho anapaswa kuweza kufanya. Of course naweza nikasema Zuchu hivi sasa tunavyozungumza, yeye pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, mahusiano yao yanazidi kukiki kweli kweli, na mambo yote ambayo watu wanayazungumzia wanakwambia design fulani kama Zuchu anazidi kupendwa na Zuchu anazidi kuoneshwa mahaba kweli kweli, kwa sababu kile ambacho inaelezwa kilitokea hivi karibuni lilikuwa ni jambo ambalo Zuchu mwenyewe alikuwa anazidi kujiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje mpaka mpenzi wake akamfanyia vile, lakini ilikuwa ni masuala mazima ya kazi, na hayo mambo yamekuja kuelezewa, na wanakwambia siku zote ogopa sana kutoa ushauri wa kitu ambacho hukijui, kwa sababu mwisho wa siku watu hawa huja kurudiana au huja kupatana na wewe ukaja kutia aibu. Jambo ambalo limeweza kumkuta Zuchu tayari na Diamond Platnumz wamekwisha maliza mambo yao, na hivi tunavyozungumza naweza nikakwambia ni mapenzi shatashata. Zuchu anakwambia tayari mpenzi wake kishamwandalia zawadi nzuri kabisa, na hivyo yeye ni nani haswa mpaka akatae? Anakwambia ungekuwa wewe ungekataa zawadi hiyo kutoka kwa mwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava? Jibu lake ni hapana. Jamani, hebu tujitahidi. Anakwambia jitahidini kuvaa viatu vyangu, kwa sababu wakati mwingine mapenzi hayaingiliwi, na hivyo mimi pia nimekuwa ni moja ya watu ambao kiukweli mnaweza mkanishauri, lakini mwisho wa siku nikiondoka hapo nikikutana tu na Diamond basi nasahau yale yote ambayo mmeweza kunishauri. Kwa hivyo jambo kubwa zaidi, anaendelea kuwaasa watu kwamba yeye na Diamond Platnumz mahusiano yao hayaingiliwi kiboya, lakini pia vile vile anakwambia wao wanapendana kweli kweli. Kama kuna mtu anayefikiri kwamba wawili hao watakuja kuachana, anampa pole. Jamani, tunatambua wote kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava jana ameweza kuelekea Dubai, na hivyo inaelezwa Zuchu pia yupo mbioni kuweza kuungana na mpenzi wake kuweza kufanya safari zao. Kwa hivyo jambo hili linazidi kuonekana kwamba ni kubwa kweli kweli, na Zuchu anakwambia mapenzi siku zote ya yeye na Diamond yamekuwa ni maneno mengi sana kwa watu, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuweza kumuona Zuchu akiwa ndani ya mahusiano hayo, lakini pia vile vile wapo wachawi ambao hawatamani kumuona na Diamond hata kidogo. Sasa anakwambia dawa yao wote anayo yeye, amekaa anasubiri muweze kumuita mbwa, kwa sababu hawezi kuachika wala hawezi kumwacha mpenzi wake huyo, na mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa anakwambia yeye alikuwa akiyajua, kwa sababu ni mambo ya kazi, na hivyo hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamtenganisha yeye na Diamond Platnumz. Mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa hivyo tunaendelea kufanya kila namna ili tuweze kupata kile kilicho bora kutokana na swala zima la Zuchu na Diamond, kwa sababu kila kukicha mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Anakwambia anampenda sana Simba, kwa hivyo namna yoyote ile ya yeye kuweza kumwacha inakuwa ni ngumu kweli kweli. Anakwambia amekuwa akipewa ushauri mwingi na watu mbalimbali, lakini linapokuja swala la yeye kuweza kukutana tu na Diamond basi anasahau shauri na maoni yote ambayo ameweza kupewa na watu mbalimbali, na anakwambia hiki ndicho ambacho kimekuwa kikimfanya yeye ashindwe kuweza kumshirikisha mambo mengi Bi Khadija Kopa ambaye ni mama yake mzazi, kwa sababu anatambua kabisa kwamba akimshirikisha mama yake, mwisho wa siku mama atamshauri vitu ambavyo yeye pia atashindwa kuweza kuvitimiza, and then atamtia dosari au atamtia upweke mama yake, jambo ambalo yeye anakwambia si sawa kabisa, na hivyo atazidi kufanya mambo yake kimya kimya, na hata kama kuna sehemu itakuwa ikimuumiza basi atajua yeye ni namna gani aweze kudili na mpenzi wake huyo na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo jamani, huyo ndiye Zuhura Othman, binti wa Bi Khadija Kopa, anakwambia hivyo kwa sababu mambo kama haya mimi napenda kweli kweli Zuchu aolewe tu. Watu wengi wanazungumza, lakini mwisho wa siku hawajui ni nini watu ambacho wanapitia katika mahusiano yao, na hivyo inakuwa ni jambo gumu sana kuweza kuingilia mahusiano ya mtu na kuweza kujaribu kuweza kuyavunja, kwa sababu huwezi jua watu wametumia efforts gani mpaka kuweza kufikia hapo. Zuchu anakwambia anampenda kweli Diamond. Kwa hivyo kama kuna mtu anayefikiri anaweza akawasambaratisha, basi anampa pole, na anampa pole kweli kweli, kwa sababu jambo hili kwake limekuwa ni funzo na ni somo kubwa sana. Anakwambia hajawahi kupendwa kama ambavyo anapendwa temu hii. Kwa hivyo jamani, niwape pole tu wale wote ambao wanatamani kuweza kuona Zuchu Anaachika, lakini pia vile vile hawa wawili penzi lao halifiki mbali, lakini pia vile vile niweze kuwapongeza wale wote ambao wanatamani kuweza kuona mahusiano haya yanafika mbali zaidi. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Tunaendelea kukusogezea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Baki nasi, asante sana.